Kupigia Uhuru Kenyatta. Huyu William Ruto mimi nilikataa mambo yake nilipoona njama yake ya kupiganisha watu ya Mount Kenya East and West. Sisi tangu zamani, hata kabla haja kuja hapa kwetu, tulikuwa tunaketi tukiwa watu moja. Yeye ndiye ameanza kutuambia ati iko East, iko West, na tangu zamani tumekuwa kitu kimoja. Kwa hivyo mimi nataka kusema hiki chama nitaunda niunganishe watu wetu kwanza, na ndio nimetoka hapa baada ya kuunganisha mlima, nimeenda kutafuta makazi, nimeenda Ukambani, nimetafuta marafiki, nimeenda Pwani, nimetafuta marafiki. Wiki ijayo naelekea Kisii, naelekea Mulembe Nation, kwa sababu hatuwezi faulu tukiwa peke yetu, lakini ndio tukuwe na nguvu katika serikali ambaye tunaunda. Lazima tukuwe na chama moja iko na nguvu ambaye inashirikisha watu yote ya mlima. Mambo ya rais kuja kesho,
Kidogo kabla tuingia kwa rais, mheshimiwa, bado sijatosheka. Ningweti kinya mumiro leo njomba kwithira najua wanakupenda kwa sababu mimi nimekuwa kwa redio kwa miaka mingi na wakipiga simu wanakupenda, lakini hakuna vile utasema DCP wewe ni Meru. Tungependa kujua wa Meru mumeandikiana kuna kitu watapata ama hakuna kitu watapata, kwa sababu unasikia former governor Kawira anakuja na chama yake next month. So akija na chama yake, Wameru wakisema pengine waende kwa hiyo chama, na nyinyi mkizunguka tumbageni na at least na chama moja. Mheshimiwa Mpuru Aburi ako na chama, Peter Munya ako na chama. Kwa nini tukubali ni DCP ndiyo itasaidia Meru? Ni nini mumeandikiana MOU? Utapata nini?
unajua watu wa Meru ni watu werevu na si wajinga, ni watu wanaona mbali. Wameru wataangalia hao viongozi, ni kiongozi gani ako na ushupavu na umaarufu wa kupigania watu wa Meru, wa kupigania watu ya mlima. Ni kiongozi gani ambaye amekubalika nje na jamii zingine? Ni kiongozi gani anaweza pata kiti pale juu kwa serikali kuu achunge mambo yao? Wakiamua ni Rigathi Gachagua, lazima Wameru, kwa sababu ni watu werevu, waunge mkono, wampatie nguvu, asiende serikali akiwa uchi, kwa sababu akienda pale bila wabunge, aende pale bila watu ya kumshikilia, itafanyika vile William Ruto ametufanya. Na hiyo ndio kitu ambaye tumejifundisha ya kwamba siku ingine hatutaenda kwa serikali kushikana na mtu ingine bila kuwa na chama chetu kiko na nguvu na wabunge ya kutosha ya kuchunga interest zetu kama jamii. Na mimi sina shida Mheshimiwa Governor akitaka kuanzisha chama yake atauza chama yake. Mheshimiwa Peter Munya akitaka kuuza chama yake atauza. Hata last election alikuwa na chama, lakini Wameru walisikiza vile tuliwaambia. Mimi sipingani na mtu yeyote, lakini mimi usiniambie niuze chama ya mtu mwingine, mimi nauza yangu, si ndio? Si mimi nimekuwa hapa leo na maelfu ya watu, na kesho na kesho kutwa, kila mtu auze chama yake.
Ni ukweli.
Lakini hawa watu wa Meru ni watu werevu, ni watu waangalifu, wanajua ni chama gani iko pahali inaenda. Wataangalia vile nilikaribishwa Ukambani. Mimi niko na mkataba na Kalonzo Musyoka, niko na mkataba na Fred Matiang'i, niko na mkataba na watu ya Pwani. Wameru wataangalia ni chama gani iko katika ile mlengo ambaye itapata serikali kubwa ya kuchunga mambo yao, alafu wataamua ni kiongozi gani. Wakiangalia wataona ako na sura ya kitaifa, ni kiongozi gani mwanaume kamili ama mwanamke kamili ambaye atachunga interest zao na kusipigania tukienda mbele. Hiyo ni uamuzi ya watu ya Meru.
Meru uko na mkataba na nani ndio tutoke hapo? Meru uko na
Hatuwezi sasa, ndio tumeunda chama, ndio tunauza. Uchaguzi uko mbali. Captain Mithika Linturi ndio National Organizing Secretary ya chama cha DCP, ako pale. Tuko na Bishop Barnabas Mkenthi ako pale, ndio in charge wa ile caucus ya religious leaders. Tutaendelea kulete watu wa Meru wakuwe pale katika chama cha DCP. Na mimi Siwezi kusema ati kuna mkataba nitakuwa naye ati na watu ya Meru. Mkataba mimi mwenyewe ni mtu ya Meru. Sasa siwezi kusema ati wa Meru kuja tuandikanie mkataba. Mimi mwenyewe ndio mwenye kuandika, kwa sababu mimi mwenyewe ndio na represent interest yao wa Meru, kwa sababu mimi ni mtu ya hapa. Kwa hivyo wakati ukifika, ile mkataba nitaweka na watu ya Meru ni kuuliza watu ya Meru, tukipata serikali mngetaka tufanye namna gani mambo ya kahawa, tukubaliane. Mngetaka tufanye namna gani mambo ya majani chai? Mngetaka tufanye namna gani mambo ya miraa? Mngetaka tufanye namna gani mambo ya barabara zetu? Hiyo ndio mkataba nitaweka na watu wa Meru, na mimi sijafika wakati ya kuandika manifesto. Kabla hatujaandika manifesto ya chama cha DCP ile ambaye tutaenda naye uchaguzi, mimi nitarudi hapa Meru niongee na watu wa Meru, tukubaliane. Mungu akitusaidia, mkitupatia kura tupate serikali. Matarajio yenu ni gani kwa hii serikali yenu? Kwa hivyo hapo iko sawa. Umeniuliza rais anakuja mambo ya maziwa. Wewe unaniambia ati niwache kwenda kuongea na Wameru niende kusikiza uongo. Mimi sina nafasi. Kwa sababu tulikuwa hapo mwaka jana. Ngoja kidogo.
Lakini sijasema uende.
Si mimi unaniambia niwache mkutano yangu ati rais aende afanye.
Kidogo kidogo mheshimiwa, maybe Kiswahili ndio imenichanganya. Tuliuga atiri no ri kiathone kia Meru ndiri mwaka jwathira na rais na ariku. Thaa iji arimi baria bena kiatho ruju ndiuraia nontu arimi baria no bamwe ibaukwenda kuri ukumbikika kenda batikithira batigwita kiathone kiao ni ikira bangi utiria ntuku ruju. Sijasema uende kwa mkutano, ni uwape nafasi useme leo ni siku yenu, wacha nisiwachanganye, mwende msikize, pengine ni kakae Meru siku nyingine. Sijasema uende kwa hiyo meeting.
Lakini ndugu yangu, tulikuwa hapo na rais mwaka jana. Akawadanganya atapeana shilingi milioni 100 ya kujenga factory ya kutengeneza feedlot, ya kutengeneza feeds. Imejengwa? Haijajengwa. Tulikuwa pale na Mithika Linturi. Mithika Linturi akiwa waziri ya kilimo akapeana 10,000 sex semen ya kusaidia wakulima wa Meru. Tangu walifukuza Mithika Linturi hakuna semen nyingine imekuja pale. Sasa ni desturi ya rais ya kuzunguka pahali iko watu wengi kudanganya watu. Mimi siwezi ambia watu ya Meru. Mimi huyu William Ruto namjua, nilikuwa naibu wake. Ni mtu ya uongo. Na wewe utaniambia kesho jioni. Ile maneno yote ataongea pale ni mambo ya uongo. Mimi nimeambia Wameru wale wangependa kwenda kusikiza uongo ya William Ruto wako huru. Wale ambaye hawataki kusikiza uongo watanisikiza mimi pahali nitakuwa. Tena hii Wameru ni wengi. Wengine waende wasikize uongo ya rais, wengine wasikie mambo ya ukweli. Sasa nikauliza hiyo mtu ni sawa. Kama angekuwa kama Mwai Kibaki mtu ya kuongea ukweli, ningemheshimu na niairishe. Lakini hii ni mtu ya uongo. So wewe unaniambia niairishe mkutano kwa sababu ya William Ruto anakuja kudanganya watu wa Meru? Hiyo itakuwa ni kukosea watu ya Meru heshima. Kwa hivyo mimi nitaendelea na mkutano yangu, yeye yako hapa town, mimi nitakuwa pande ya Igembe, kila mtu aendelee mambo yake.
Wow, Mheshimiwa, every community wako na their local political shepherd. Sasa umeongea mambo ya Linturi, tunajua mko na yeye juu hapo uko.
Inafanya.
So my question, swali yangu mheshimiwa ilikuwa hivi. Every community iko na their own local leaders and political shepherd wenye watabaki huu ukiondoka kama leader wa DCP. Hapa juu umesema mko na Mithika Linturi. Wameru wangetaka kujua kesho wakaamua kutembea kwenye DCP ama kuingia kwenye DCP, who is the direct link kutoka hapa juu? Sasa wewe kesho utakuwa hapa, utaenda shughuli zingine sehemu zingine za taifa. Sasa hapa Meru unawaachia nani? Who is the direct link kwa chama ya DCP pamoja na wewe Tutapatana na candidate wengi wanajaribu hapa, anaambia nitakupeleka kwa Gachagua, kesho pesa yake imeibiwa nini. Kuna vitu kama hizo zinaendelea hapa chini. Tunataka kujua directly who is in charge ya DCP hapa Meru.
Asante sana, hiyo ni swali nzuri sana. Chama yetu ni mpya, ni ile Wakikuyu wanaita wanga, brand new. Hata hatujamaliza mwezi moja na imepata umaarufu sana. Saa hii ndio tutatengeneza structures yetu. Kuna huyu kiongozi anaitwa Muriungi, ndio coordinator wetu, na leo nimefungua ofisi, it is open. Utakuta Bwana Muriungi pale, na ile kazi tumempatia ni kuestablish structures hapa Meru. Kwanza tumemwambia atengeneze County Aspirants Forum, wale wote ambaye wanataka kupigania viti ya governor, senator, women rep, mbunge na MCAs waanze kuongea, wakubaliane, kwa sababu tutakuwa na free and fair nomination na hatutaki maneno ya mchezo ama maneno ya ujanja. Tungetaka wale wote ambaye wanataka viti katika DCP wakuwe na County Aspirants Forum. Kutoka hapo, hao watu wote wanataka viti chini ya huyu coordinator Bwana Muriungi watasikizana, wachukue interim officials katika hapa Meru: chairman, secretary, treasurer, organizing secretary, women leader, youth leader. Sisi ni chama mpya, we are only one month old. Nilizindua hii chama tariki 15 mwezi uliopita. Kwa hivyo ni chama changa, lakini iko na umaarufu. Kwa hivyo tupewe nafasi tuunde branch executive, lakini tayari ofisi imefunguliwa na iko coordinator pale. Ukienda hata kesho utapata huduma, utaelezwa mambo ya chama.
Wow, swali ya pili, wewe wakati ulikuwa unasikiza ground, mimi nilikuwa nakusikiza all the way from Nairobi, vile umekuja ukisimama ukiongea. Kitu moja imejitokeza ni bayana uko na vita na viongozi wa Meru ambao umechaguliwa na umetangaza wewe mwenyewe, kwanza wabunge, kuanzia senator wabunge, umekuja tu ukiwashambulia. Tungetaka kujua shinda yako haswa na viongozi wa Meru sana sana wabunge na senator ni nini?
Mimi sina shida na kiongozi yeyote. Niko na shida na William Ruto kwa sababu amefinya wa Meru, amefinya watu ya mlima, amefinya wa Kenya. Kwa sababu ya hiyo niko na shida na watu ya Meru wako na shida na wale viongozi ambaye wanampigia makofi akiumiza watu. Wale viongozi kama sasa tuko na vifo ya majenzi. Majenzi wameuawa, watoto wetu wanauawa kila siku. Hakuna mbunge hata moja hapa Meru ameongea kuambia Ruto ni makosa. Tuko na shida na hawa kwa sababu imekuwaje serikali ya William Ruto inaua watoto, wewe ni mjumbe umechaguliwa na uongei? Mimi niko na shida na hawa viongozi wa Meru kwa sababu wanafanya sisi tuonekane fala, wanafanya William Ruto atudharau kama watu ya Meru. Pale Eldoret, Uasin Gishu County, kulikuwa na kitu inaitwa Empowerment Program na ilikuwa kwa runinga pale. Vijana ya kwa Ruto nyumbani wamepelekewa matatu, vijana 10 10 wanapewa matatu moja, wamepewa pikipiki, vijana watatu laini kutoka asubuhi wapewe kila moja ya maharagwe. Mimi niko na shida na hao viongozi wetu pale kwa William Ruto, vijana ya kwao ya jamii yake anawapeleka jeshi, anawapeleka KWS, anawapeleka KFS, anawapeleka NYS, anawapeleka Canada wakafanya kazi, anawapeleka Jerumani. Hapa kwetu wabunge wanapewa pesa wapatie vijana wakatupe mawe. Leo tukiwa pale Nguvu, kama ulikuweko, mbunge wa area hiyo alipatia vijana pesa watutupie mawe. William Ruto vijana ya kwao anawapeleka jeshi kuwasaidia maisha yao yote na familia zao. Hapa kwetu mlimani, hasa hapa Meru, kwa sababu ya kutudharau na kwa sababu ya hawa wabunge kumkubalia William Ruto kudharau jamii yetu, anawapatia pesa wakatupe mawe. Tumefika hapa Tuskys, huyu senator amepatia vijana pesa waakishe moto kwa barabara. Vijana wetu wa Meru wanaambiwa shikeni 500 muakishe moto kwa barabara, Riggy G na watu yake wasifike Meru. Na kwao nyumbani Ni mambo naendelea, mambo mzuri sana. Sasa mimi nikiwa kiongozi, nikiuliza Wameru kama tabia hao viongozi inafaa, si ati mimi nawatukana, mimi nakuwa kiongozi ya kuongea ukweli. Na mimi nimeaibika sana nikiwa hapa Meru. Nimeaibika sana nikiona vile William Ruto anatubeba na vile anatutumia vibaya na vile wabunge wetu wamekubali William Ruto atukosee heshima. Kama sasa kesho pale Igembe North, mjumbe hapo amepewa pesa shilingi bilioni 1 na William Ruto. Anapanga vijana ati ya kutupia sisi mawe.
Lakini mheshimiwa, mtu anaweza uliza kuna ushahidi gani wa kudhibitisha ni wabunge wanahusika?
Sasa wewe umeona mawe ikitupwa? Si umeona? Unafikiri wanatupa bila kulipwa? Sasa mtu ya Ruto hapo ni nani? Hao walikuwa wamebeba mabango imeandikwa Ruto Kindiki, wanatupa mawe. Sasa wewe unahitaji kuwa umesoma mpaka darasa gani kujua nani ametuma hiyo watu? Wale watu wanatupa mawe wanasema sisi ni watu ya Kasongo na Kindiki ndio wanatupa mawe. Sio lazima ukuwe umeenda hata standard 4 kama ile watu Ruto wanatuma kutukana sisi watu ya standard 4, standard 6. Sasa mimi nataka kuomba mjumbe ya Igembe North na mjumbe ya Tigania East, tafadhali, hata kama mmepewa pesa na William Ruto, hao watu ya Tigania East na wa Igembe North walichagua nyinyi, ni wazazi wenu. Mnabia vijana wakapige hao mawe, na wakiumizwa, mamako akiumia, ndugu yako akiumia, mbona mnakubalia William Ruto kupiganisha watu ya mlima? Kwao anafanya maendeleo, anajenga vijana, anawasaidia. Wewe mjumbe wa Tigania East na wewe ya Igembe North,